Hifadhi ya msitu wa mazingira asilia Pindiro ni sehemu ya misitu ya pwani ya Tanzania inayopatikana katika mkoa wa Lindi wilayani Kilwa. Hifadhi hii ya msitu wa Pindiro ina eneo la hekta 12,249. Urefu wa mpaka wake ni kilomita 55.34 na inapatikana katika mwinuko wa mita 140 ya usawa wa bahari. Misitu hii ya pwani ya Afrika Mashariki, ikiwa ni pamoja na msitu wa hifadhi ya Pindiro, inachukuliwa kama maeneo muhimu ya ulimwengu yaliyosheheni bioanuwai. Msitu huu wa Pindiro ulitangazwa kuwa hifadhi mwaka 1956 kutokana na umuhimu wake wa kuwa na vyanzo viwili vya maji. Ni Matawanga katika eneo la mteremko wa kusini na mashariki mwa kilima cha Mbarawala, ambacho ndio chanzo cha maji ya umwagiliaji kwenye mashamba. Chanzo cha pili ni kwenye mteremko mlima uliopo mto Nyange, ambacho kinatengeneza bwawa la Nyange, yaani bwawa la viboko, ambapo pia maji yake yanatiririka na kumwaga mto Mbwemkuru. Abasi Saidi ni muhifadhi msitu wilaya Kilwa. Hapa anatuelezea kuhusu uzuri uliopo katika hifadhi hii ya msitu ya Pindiro.
Nikianza na msitu wa hifadhi wa Pindiro, ni msitu wa mazingira asilia ambavyo una vivutio vya aina mbalimbali ambao unafanya watalii wavutiwe kuja kwetu. Kwanza, kivutio cha pekee ambacho tunacho ni viboko. Katika msitu wetu kuna bwawa ambalo linaitwa bwawa la Mto Nyange. Sasa kwenye lile bwawa kuna viboko, na hawa viboko wanaonekana wana rangi tofauti na wengine, wanakuwa na rangi nyeupe, na watu wengi wanawapenda kutokana na ile rangi yake ya kuwa weupe tofauti na wengine. Lakini cha kuvutia zaidi, viboko hawa kihistoria, wenyeji na wazee wa hapa wanasema viboko hawa asili yao ni binadamu. Kwa hiyo tuna utalii wa kihistoria. Kwa hiyo kama mtu anafika hapa atajua ilikuwa kuwaje hawa viboko walikuwa binadamu mpaka wakawa albino. Lakini pamoja na viboko tunao vivutio vingine ambavyo vinaendana pamoja na vivutio vya viboko. Kwanza, msitu wetu una mandhari nzuri sana ambao unatengeneza mazingira mazuri ya watu kupumzika na kupata eneo tulivu kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya privacy au ya faragha au kufanya mazungumzo ya kibiashara kama unaona huko mjini kuna shida, au kama umeona umepatwa na matatizo mengi ya duniani, ni sehemu sahihi sana ya kuja kukaa huku na kupunguza matatizo mbalimbali. Na tumetengeneza eneo la kupumzika ambako kwenye eneo lile huwa tunatoa huduma za vyakula vya asili. Tuna kama nyama choma ya wanyama wa porini, nyama choma ya mbuzi kukitaka, na vyakula vya aina zote. Tunakuwa na ngoma za asili. Kwa hiyo inategemeana na mteja wetu atahitaji kitu gani. Vile vile kwenye huu msitu kuna maeneo ukipanda juu kule unaangalia uwanda wa chini unaonekana vizuri kabisa, na unaweza ukaona mpaka eneo la Lindi Hususan kuna eneo ambalo alipatikana yule mjusi mkubwa ambaye yuko Ujerumani. Eneo lile ukiwa kwenye msitu wetu unaweza ukaoneshewa ni uwanda gani yule msitu ambao alipatikana na masalia yake kupelekwa Ujerumani. Kwa hiyo mtu akija tunaweza tukamuoneshea eneo lile kwa muonekano ule ndo ile mijusi ilipatikana. Kuna vivutio vingine vidogo vidogo. Kuna aina ya miti ambayo inataka kufanana na mikoko. Ujue mikoko ni miti ambaye inakuwa na mizizi mingi, imekaa hivi, shina linaanzia juu alafu mizizi ndio inaenda chini. Sasa huku bahati nzuri kuna miti ambayo iko nchi kavu, ukiangalia utafikiri ni mkoko lakini sio mikoko. Tunao vivutio vingi. Kuna historia inasema kwamba misafara ya watumwa ilikuwa inapita hapa kuelekea Kilwa Masoko. Kwa hiyo kuna sehemu ambalo tunaambiwa kuna jiwe alikuwa anakaa mkuu wa msafara wakati wanapumzika watumwa. Kwa hiyo ukienda pale utafurahia. Tunao wanyama wa aina mbalimbali, wapo chui, wapo tembo, wapo nyati. Kwa hiyo ni sehemu ambayo imesheheni vivutio vya aina mbalimbali vya kitalii. Nimesema tunafanya utalii kwenye maeneo matatu. Nimeanza na huu msitu wa hifadhi wa Pindiro, lakini vile vile tunasimamia msitu wa hifadhi wa mikoko. Msitu wa hifadhi wa mikoko ni miti ambayo inaota kwenye fukwe ya bahari. Misitu hii inahifadhiwa kisheria kutokana na umuhimu wake mkubwa wa kiikolojia ya baharini, kwa mfano kwenye mazalia ya samaki, bahari kuto kufanya mmomonyoko, kusafisha bahari na vitu vingine. Kule tuna fukwe nzuri ambazo zinafaa kwa ajili ya kupumzika. Kuna sehemu ambazo naweza ukaona matumbawe bila kutumia kifaa chochote, yakipungua maji matumbawe yanaonekana vizuri. Kwa hiyo ukija kule, shughuli ambazo unaweza ukafanya, unaweza ukaogelea, unaweza ukaangalia ndege, unaweza ukaoga kwenye mchanga. Kuna watu wengine wanapenda kuoga kwenye mchanga, ule mchanga laini. Kwa hiyo hivi vyote vinapatikana kwenye msitu wetu wa mikoko. Vile vile nilisema mwanzo tunafanya utalii wa nyuki. Kama tunavyofahamu, mdudu nyuki ni mdudu tofauti na wadudu wengine, na ndio maana hata kwenye vitabu vya Mungu ametajwa. Kwa hiyo kwanza tunatoa huduma ya kumwelezea mdudu nyuki kwa kina, ili ujue nyuki ni nini, nyuki anafanya nini. Lakini vile vile tunatoa fursa ya kurina. Tuna mavazi yetu, kama unataka kurina, tunakusaidia namna ya kufanya, unarina asali wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuna mwingine ambaye hajawahi kufanya hii kazi ya kurina, basi tunawakaribisha aje apate fursa, ajue namna gani hii asali tamu inapatikanaje, tunachakataje na vitu vingine. Kwa hiyo na uzuri kwenye utalii wa nyuki unaweza ukajifunza vile vile. Ukisha toka hapa unaweza ukajenga dhamira au ukavutiwa na wewe ukienda nyumbani uanzishe mizinga yako, badala ya kwenda dukani kununua asali ambayo imechanganywa na vitu ambavyo hujui. Ni ukawa na mizinga yako nyumbani, inakuwa ni vizuri kabisa ukatengeneza asali yako ambayo unakuwa na uhakika na kitu unachokitumia tofauti na hizi za kununua mtaani. Ni waase kwa sababu hivi vivutio vyote ambavyo tunavyo ni vya kwetu wote, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kutangaza utalii kwa hali ya juu. Nasi wote watendaji pamoja na wananchi tumuunge mkono, kwa sababu kazi hii inaenda kuipatia taifa fedha za kigeni na za ndani, ambazo sasa zitatusaidia sisi kwenye kutoa huduma kwenye jamii yetu kama hospitali, shule na vitu vingine vya msingi ambavyo wanajamii wanatakiwa kupata. Kwa hiyo mimi ombi langu, tusisubiri watu kutoka nje ya nchi waje Watutembelee kwenye vivutio vyetu. Hivi vivutio ni vya kwetu vyote, na bahati nzuri serikali imeweka kiwango cha chini kabisa cha Watanzania shilingi 2,000 tu. Kwa hiyo tunawakaribisha wote, tutawapa huduma na utafurahi. Hautajutia safari yako ya kufika Pindiro. Na mara nyingi tunavyofanya huwa tunaandaa matukio. Kwa mfano tulikuwa na tukio la Valentine, tulikuwa na tukio mwezi wa 6. Kwa hiyo tunakusanya watu wengi, tunakuwa pamoja, tunatoka, tunakuja kula nyama huku, tunafurahi siku hiyo kwa pamoja. Mwisho wa siku sisi wenyewe tunafurahi, alafu na nchi inapata hela. Kwa hiyo kwa staili hiyo tunaweza utalii ukawa na tija katika uchumi wa Tanzania. Karibuni sana.
Hifadhi ya msitu wa mazingira asilia Pindiro umepambwa na uoto asilia wa miombo na aina ya misitu ya pwani inayojumuisha zaidi ya aina 258 za miti ikiwemo minepa, mkongo, mninga, myombo, mrondondo, mpingo, mkunguti, msweli, mpugupugu, msenefu, mwaya na miti mingine. Eneo la msitu wa hifadhi Pindiro limetawaliwa na misitu ya kijani kibichi katika ukingo wa kusini na mashariki mwa vilima vya Mbalawala, haswa katika bonde la Nyange, misitu ya miombo na misitu ya wazi woodlands. Watafiti na wanafunzi wengi huitumia hifadhi ya msitu Pindiro ili kupata taarifa sahihi za miti na dawa zitokanazo na miti hiyo na kufurahia hali ya hewa nzuri chini ya miti hiyo. Kuna mengi ya kuvutia na kufurahisha katika msitu huu wa Pindiro, ila ndani ya msitu huu kuna mti wa upendo na muungano ambao wenyeji wa eneo hili na watalii huutumia kwa ajili ya kuomba masuala mbalimbali ikiwemo na kufunga ndoa, marafiki wakigombana au kuna koo na koo zimegombana, hufika eneo hili kurudisha na kuimarisha zaidi urafiki wao. Nurudini Bakari ni afisa utalii wa wakala wa misitu Tanzania. Anaeleza kuhusu mti huu wa maajabu.
Hapa tulipo tupo katika eneo la mti wa upendo na muungano, lakini pia pembeni yetu ni katika eneo la visima vya Mungu. Mti huu wa upendo na muungano ni sehemu maalum kabisa ambapo watalii wengi tunazidi kuwakaribisha waje kutembelea eneo hili kwa ajili ya kuomba masuala ya mapenzi, wapendwa wao, lakini pia na kufunga zile ndoa za kimila. Katika eneo hili ni kama urithi ambao tumerithishwa na wazee wetu ambao walikuwa wakiishi hapa na wanaishi katika mazingira haya hata kabla ya uhifadhi kuimarishwa na kuanzishwa chini ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Lakini mpaka sasa eneo hili linazidi kutumiwa na wakazi wa maeneo haya, lakini na Watanzania wengine ambao wako sehemu mbalimbali wanaovutiwa na mambo ya kimila kama kuja kufunga ndoa, lakini ikitokea kwamba kuna marafiki wamegombana wanahitaji kuimarisha urafiki wao tena, kuna koo na koo zimegombana, kuna watu wanataka umaarufu, kuna watu wanataka vyeo, kuna watu wana mahitaji tofauti tofauti, wanakuja katika mti huu wa muungano na upendo kuja kuimarisha au kuja kufanya maombi ya yale mahitaji yao kama ambavyo wangependa. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote na watu wengine duniani waje watembelee katika eneo hili, kwa sababu kuna maajabu mengi ambayo yanaweza kupatikana hapa na pengine sehemu nyingine yoyote hayapo. Kiikolojia, kama tunavyoweza kuona katika miti hii miwili ambapo ni fig tree na palm oil, yani mti wa mkuyu na mchikichi, vimeweza kushikana pamoja na maisha yao inaendelea. Kiikolojia inakuwa ina maana kubwa sana. Kinachotokea hapo ni mutualism kiikolojia, kwa sababu mti wa mchikichi maisha yake yanaendelea, lakini na hii fig tree maisha yake yanaendelea. Lakini kama itatokea kwamba mti mmoja kati ya hii kamwathiri mwenzake, ndio tunasema kwamba Parasitism itatokea hapa, lakini bado hapo tunaona kuna mutual benefit kwa sababu fig tree inaendelea kubenefit, imesaidiwa na hiyo na palm oil kwenda kujishikiza kwenda juu kwa ajili ya kufanya competition na kupata mwanga wa jua ili iweze kufanya maisha yake. Lakini kwa sababu hajaathiri huo mti wa nani wa mchikichi, tunasema hapo kuna mutual relation. Kwa hiyo hakuna ambaye, wote wananufaika, lakini hakuna ambaye ameathirika. Kwa hiyo ni swala la kawaida sana kiikolojia linatokea.
Selemani Abdalla, mkazi wa eneo hili la Pindiro, ni mmoja wa shuhuda aliyefungishwa ndoa ya kimila katika mti huu, naye anatusimulia kwa nini alichagua ndoa yake ifungwe hapa.
Huu mti nilikuwa nimefunga ndoa kupitia mila za wazazi, kwa sababu kuna baadhi ya makoo mengine tunaishi kwa mila na desturi, kwamba wazazi wa kwangu walinihusia, kwa sababu hata pia wazazi walikuwa wametegemea kuoana kupitia mti wa muungano kati ya mkuyu pamoja na mchikichi, kwamba pia hata katika baba mzazi alipofariki alikuwa amenihusia kuonekana ndoa yangu niitumie kwa kupitia mti wa muungano kama huu hapa. Na nilipokuja hapa kuja kuifunga hiyo ndoa pamoja na familia zingine wazazi waliobaki, tulikuwa tumechukua kuku mweupe ili kuja kuhitimisha kufunga ndoa. Tulichukua na unga kwa zamani pale ulikuwa wa mtama wa kusaga kwenye jiwe la kiasili na mchele kiasi fulani. Mchele baada ya huyu kuku anakuja hapa anachinjwa, akishachinjwa ile damu unachanganya na mchele una michamicha ili eneo la mti wa muungano, yani kama kitu sadaka. Na baadhi na unga vile vile pia unafanya hivyo pale. Wazee wanaweka matambiko mbalimbali ya kimila, kwa maana pale ndoa ambayo inaidhinishwa kuonekana kwamba wewe bwana huyu mke umeshaoana naye na huyu haina haja ya kutengana naye tena zaidi ya kufa mmoja tu. Na pia yule mwanamke alielekezwa hivyo kupitia na kikundi cha wazazi wake, wakaidhinisha pale, mkataba ukawa umeishia. Tukapeana mikono na wazee tukawapa mikono, na pia mama pale akawa amebebwa ili kuweza kurudi nyumbani kuendelea mambo ya kujilakisi katika mambo ya maisha sasa. Na kweli huyo mwanamke nafikiri mpaka leo hii naye hapa. Ukishafunga hapa ndoa na huu mti wapenda nao, kiasi kwamba hawezi kushawishika na mtu aina yoyote, hata kama alikuwa na mabilioni ya pesa. Wewe usiwe hata na 200, lakini kwamba mapenzi yenu kwa kuwa mlishafunga hapa na tayari huu mti kutokana na mila na desturi na huu mti shughuli zake bado zinakufanyia kazi milini mwenu kupitia hoja hizo.
Kwa sasa wakala wa huduma za misitu TFS kanda ya Kusini wanapokea wageni kutoka mataifa ya Afrika na nje ya Afrika kwa ajili ya kufanya utalii. Karibu Lindi, karibu msitu wa hifadhi ya msitu wa mazingira asilia Pindiro. Tanzania Safari Channel, tumerithishwa tuwarithishe.